Ruto kwa nini alipokea pesa kutoka kwa Gachagua ili awekwe deputy president? Mbona Ruto kama alikuwa anakupenda, mbona hakukuchukua wewe? Acha kugawanya watu wa Central. Sasa hii watu wa Central wako kwenye tabu, unaongeza tabu. Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, unapewa pesa kidogo, unaanza kupiga Gachagua, utajua hujui. Kimani Ichung'wah, utajua hujui. Nikiingia kwa mambo ya ODM, ilikuwa ukipinga baba unaandikiwa barua na Sifuna, unaondoka uhame Kenya. Sasa wakati Jalang'o alienda UDA, alienda State House, kila mtu, watu kutoka Nyanza walipinga Jalang'o, walimpinga asubuhi na mchana, ati amesaliti baba. Juzi baba amekutana na Ruto, mbona muliongelee hiyo? Mbona hiyo hamuiongelelei? Hii Jalang'o kwenda na baba kwenda kuna utofauti gani? Na wote wameenda kukutana na Ruto. Ruto anatumia mbinu mbaya mbaya kugawanya watu wa Central. Na kuambia Rigathi Gachagua, inuka, simama kidete, usikubali, we ni mwanamume. Wakimwaga ugali, we mwaga mboga, Rigathi Gachagua. Wakimwaga pesa, mwaga pesa. Wasikutatize mambo ya impeachment. Eti sasa hii mnataka kuleta impeachment kwa Gachagua, haitawezekana.
Ameanza kuongea.
Watu wa ODM, acheni wivu, achaneni na Gachagua. Hata kama Gachagua alikuwa anaongea chafu kuhusu Raila, lakini hiyo isiwe kisababu ya nyinyi kufanyia Gachagua impeachment. Mnapewa mapesa ndani ya bunge, mulete impeachment motion kwenye machambers. Haitawezekana. Asanteni.